Idadi ya vifo vinavyotokana na mafuriko mkoani Lindi imefikia 13, na hii ni kutokana na miili mitatu kupatikana katika bonde la mto Mbwemkuru asubuhi ya jana, kama anavyotueleza Muhammad Nyaulingo.
Idadi ya vijiji vilivyokumbwa na mafuriko pia imezidi kuongezeka na bado havijafikiwa na vikosi vya uokoaji kutokana na ubovu wa miundombinu.
Faraja ambayo tunaendelea kuipata kama mkuu wa wilaya ya Kilwa ni kuwa na hizi fiber na boti ndogo za kufika maeneo mbalimbali, lakini bado tuna changamoto ya kupata helikopta ambayo itawafikia watu kwenye maeneo ambayo fiber haifiki. Kwa sababu mito hii inasukuma na magogo na miti na vitu vingine ambavyo vinatia ugumu kwenye fiber boti kuwafikia watu walipo.
Ni majira ya saa 6 mchana, safari ya kuelekea katika kijiji cha Mavuji ikaanza. Lengo ni kuwapelekea chakula na kuwaokoa. Baada ya muda, safari yetu ikagonga mwamba kutokana na kasi ya maji na hata kuifanya boti hii kushindwa kuendelea na safari. Wananchi wa kijiji hicho wamekumbwa na adha hii tangu Jumamosi ya wiki iliyopita, ambapo kuna zaidi ya wakazi 200 wapo katika kisiwa na wamezingirwa na maji. Waokoaji ambao walibeba vyakula kwa lengo la kuwasaidia waathirika hao, nao almanusura wapoteze maisha.
Nyasi sana, hakuna njia ya kupita kuweza kufika huko sehemu ambako tunaenda kuokoa watu. Kwa hiyo maamuzi niliochukua kama naoza ili kwa usalama na wetu wenyewe vile vile tujitahidi tujaribu kurudi, japokuwa ni njia ngumu na tunaweza tukachukua muda mrefu sana mpaka kufika sehemu tuliotoka.
Yaani kwa kifupi tulikaa mpaka kufikia hatua saa 11, tukabidi pale sisi tutumie hatua ni ya kuogelea mpaka kufika ng'ambo, tukabidi tuzunguke njia mpaka kufikia Mavuji.
Jitihada za kuwaokoa wananchi zinaendelea kufanywa na serikali, lakini changamoto kubwa ni boti kushindwa kufika kwenye baadhi ya vijiji kutokana na miti, magogo na nyasi. Hapa kila mmoja roho juu juu, hatuelewi kama tutavuka ama la. Wengine hapa hata kuogelea kwenyewe hatufahamu. Na kilichofanyika, tumejaribu kuwasiliana na viongozi wa mkoa, kwa hivyo tunasubiri rehema zake Mwenyezi Mungu kama watakuja kutuokoa ama la. Lakini boti linazidi kuvutwa na maji na tumezingirwa na miti, manyasi, kwa hivyo hata injini yenyewe haiwezi kufanya kitu chochote. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.